Jishughulisha na uchimbaji wa mchanga na kuponda kokoto wamemlalamikia mkuu wa wilaya ya Lindi kwa kitendo cha kufunga migodi hiyo kwa kile alichokieleza kuwa mazingira ya ufanyaji kazi hayaendani na usalama wao kimaisha. Kutoka Lindi, John Kaembe na taarifa.
Migodi hiyo iliyopo maeneo ya Mtanda Juu na Likotwa, manispaa ya Lindi, kwa sasa yamekuwa yakionyesha kuharibu mazingira ukilinganisha na ongezeko la watu na ujenzi wa kisasa unaoendelea, ikiwa ni pamoja na sababu ya vifo vinavyotokea. Akiongea na wachimbaji hao mara baada ya kusimamisha uchimbaji huo, mkuu wa wilaya ya Lindi Yahya Nawanda amesema serikali imeona kuwa umuhimu wa maisha ni bora kuliko pesa.
Sisi serikali ilishakataa, tukafika huku tukasema kwamba tumeyafunga machimbo yani, lakini mabwana hao wako hapa, sio kwamba huu mchanga wanaiba hapa, sio sehemu rasmi kwamba wachukua mchanga yani.
Mantiki hiyo basi, mimi mkuu wa wilaya, baada ya kupata maelezo kutoka kwa afisa mazingira hapa na mkurugenzi kaniambia kuanzia leo tunapiga marufuku machimbo haya. Ni agizo na ni tamko, na nikishasema mimi, we hata ukanyosha mikono 800 hakuna anayetaka kukusikiliza. Si tunajali maisha yako kwanza, alafu baadaye fedha.
Kufuatia kauli hiyo, wachimbaji hao walitoa malalamiko yao mbele ya viongozi hao.
Kazi inategemea sisi tuchakalike ili watoto wetu wanaosoma Lindi Seko, wanasoma wapi, wanasoma wapi, ili maisha yetu yaende. Sasa leo hata kama mnani mheshimiwa hapa anasema hapa marufuku kuanzia sasa nafunga. Yaani hata kama amenivunja nguvu, mama kama mimi nitaingilia wapi? Ilikuwa na papa mwenyewe ndio najua pale pana hatari nitakufa. Lakini sasa nitafanyaje?
Sisi hapa ndo panapotupatia riziki. Endapo mkuu wa wilaya atatufungia hapa, sisi tutaenda wapi?
Kwamba sisi mazingira yetu ya kimaisha yako hapa, wengine tunasomesha, tuna watoto kama alivyozungumza kwamba ajali sehemu yoyote ya kazi inatokea.
Unajali nini?
Maisha.
Maisha. Au unajali fedha?
Maisha.
Sema fedha au na maisha, unajali nini?
Maisha.
Maisha.
Machimbo haya yaliyopo karibu na makazi ya wananchi wa manispaa ya Lindi yameonekana kuharibu mazingira, hasa pale wananchi wanavyoendelea kujenga nyumba, ambapo mashimo ya machimbo haya yameonekana kutaka kuathiri maeneo ya makazi wa manispaa ya Lindi mjini. Kutoka katika manispaa hii ya Lindi mjini mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.